Na zoezi la kutoa vivutio. Hii ni symbolic, ni kuonyesha kwamba wawekezaji hivi sasa wameongezeka sana, na kwa takwimu za wiki moja iliyopita tulishafikisha dola bilioni 9 point na wanaendelea kuja. Kwa hiyo tulisema katika hafla hii wachache wale ambao wamefikia kupewa incentives kama symbolic waonyeshwe katika hafla hii. Kwa hiyo kama wapo TIC imewaandaa, waje mwakabidhi tu, na itakuwa ndio mwisho wa sehemu hii kabla ya kufunga katika awamu hii.
Nitawaita. Kwanza kabisa naomba tuwakaribishe Wildflower Grains and Oil Mills Company. Wildflower Grains and Oil Mills Company. Naomba tuje hapa tupokee cheti chetu. Naomba tuwapigie makofi. Watafuatiwa na Nyanza Road Works Limited. Na mwisho watakuwa Bravo Group Limited. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Tunashukuru TIC, Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgeni rasmi, nadhani hapo ndio tumefika mwisho wa kuwasilisha wachache walioonyesha matokeo tuliyopata katika Sabasaba, lakini kama nilivyotangulia kusema kuna sekta nyingine kama utalii hatujawaingiza hapa. Kuna kampuni kubwa ya American Express Global Corporate Travel Advisors wanakuja kufanya uwekezaji mkubwa katika tourism na ni kampuni kubwa sana duniani, pamoja na kampuni nyingine inaitwa Camden, wameshaanza Zanzibar, wameshafika, lakini wanataka kuwekeza katika chain ya mahoteli makubwa na mengi ni brandi za Marekani, Marriott, watu wa Californian na wengine wengi. Baada ya hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ningependa kuwasilisha na tunakushukuru sana.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa kutuongozea zoezi hili. Sasa zoezi linalofuata ni kutoa tuzo kwa washindi. Naomba nitoe tangazo fupi kabla sijamuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais na meza kuu waje hapa chini kwa ajili ya zoezi hili. Tutakapokuita na tutawataja washindi wote, lakini ni mshindi wa kwanza peke yake ataenda kuchukua trophy yake pale, atakuja kwa ajili ya kupiga picha ya pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais na meza kuu. Nitakapokuita utaenda kuchukua trophy yako, utakuja hapa mbele kwa ajili ya kupiga picha ya pamoja. Tutakuwa tunaita kwa sababu ya wingi na uchache wa muda, tutakuwa tunawaita kwa makundi makundi matano matano. Ninayo sasa heshima kumwomba Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na meza kuu waje hapa mbele, nikiwa naita kwa categories zifuatazo. Kategori ya kwanza ya washindi, Machines and Equipment Manufacturers Exhibitors. Washiriki ni watatu. Mshindi wa tatu ni Genuine Chemicals, mshindi wa pili ni Tanzania Automotive Technology Center Nyumbu, mshindi wa kwanza ambaye ataenda kuchukua trophy yake na kuja hapa nyuma ni Multi Cable Limited. Naomba tumpigie makofi. Multi Cable Limited, naomba uchukue trophy yako pale na kuja hapa mbele. Tunaenda category ya pili, Real Estate Construction and Building Related Materials Exhibitors. Mshindi wa tatu ni Tanzania Building Agency, mshindi wa pili ni Watumishi Housing Company, mshindi wa kwanza ambaye pia atakuja na kuchukua trophy yake hapa mbele ni Property International Limited. Naomba tumpigie makofi. Kategori ya tatu, Agricultural.
Yaani unahitajika uite huyu huyu
Naomba Multi Cable Limited, naomba Property International Limited waje hapa mbele. Category ya tatu, Agricultural and Livestock Technology Exhibitors. The third category, Agricultural and Livestock Technology Exhibitors. Third winner, Tanzania Official Seed Certification Institute. Second winner, Tanzania Agriculture Research Institute. The winner to this category is Suma JKT. May I request Suma JKT to collect the trophy. Category ya nne, Food and Beverage Exhibitors. Third winner, Chaibora Limited. Second winner, Tanzania Coffee Board. First winner to collect the trophy, Asas Dairy Limited. Category 5, Furniture and Interior Decorations Exhibitors. Third winner, Woiso Original Products Company. Second winner, Suma JKT. The first winner to collect the trophy, Tanzania Prison Services, Magereza.
Twende magereza huyo hapo.
Brass band.
Magereza tayari.
Category ya sita, Motor Vehicle, Motor Vehicle Assemblies and Parts Manufacturers Exhibitor. Third winner, GF Trucks and Equipment Limited. Second winner, Jan International Limited. First winner to collect a trophy, Tanzania Zambia Railway Authority, Tazara. Category 7, Trade and Investment Promotion and Facilitation Exhibitors. Third winner, Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, TCCIA. Second winner, Business Registration and Licensing Agency, BRELA. First winner, and also to collect the trophy, Tanzania Revenue Authority, TRA. Category 8, Ministries and Other Government Agency Exhibitors. Third winner, Workers' Compensation Fund. Second winner, Tanzania Ports Authority. First winner, and also to collect the trophy, Wizara ya Fedha na Mipango, Ministry of Finance and Planning. Category 9, Banks and Financial Institutions. Third winner, CRDB Bank. Second winner, National Bank of Commerce, NBC. First winner, also to collect the trophy, Azania Bank Limited. Category 10, Telecommunication Exhibitors. Third winner, MIC Tanzania Limited, Tigo. Second winner, Tanzania Telecommunications Corporation, TTCL. The first winner, also to collect the trophy, Vodacom Tanzania Limited. Brass band.
Ita wote kwa jumla. Twende haraka haraka.
Kila baada ya
Waite wote mbele basi.
Category 11, Electronic Innovation and ICT Equipment Exhibitors. Third winner, Von Hotpoint Tanzania Limited. Second winner, Smile Communication. First winner, also to collect the trophy, Government Electronic Payment Gateway System,
GPG.
GEPG.
Twende
Category 12, Tanzania Textile Products Exhibitors. Third winner, Arne Design. Second winner, A to Z Textile Mills Limited. First winner to also collect the trophy, Connection Investment Tanzania Limited. Category 13, Tanzania Leather Products Exhibitor. Third winner, Kilimanjaro International Leather Industries. Second winner, Faye Fashions.
Collect the trophy, Woiso Original Products Company Limited. Category 14, Insurance Exhibitors. Third winner, Sanlam General Insurance. Second winner, the Jubilee Insurance Company of Tanzania Limited. First winner, National Insurance Corporation of Tanzania, NIC. Category 15, Education, Research and Skills Development Exhibitors. Third winner, University of Dar es Salaam. Second winner, Mzumbe University. First winner, Institute of Accountancy, Arusha. Brass band. Category 16, Skills Development Exhibitors. Third winner, Dar es Salaam Institute of Technology. Second winner, Vocational Education and Training, VETA. First winner to also collect the trophy, Small Industry Development Organization, SIDO. Category 17, Energy and Mineral Exhibitor. Third winner, State Mining Corporation, STAMICO. Second winner, Tanzania Petroleum Development Corporation, TPDC. First winner, Tanzania Electric Supply Company Limited, TANESCO. Category 18, Information, Publishing, Printing and Stationery Exhibitors. Third winner, Bantu Digital Company Limited. Second winner, Ahmadiyya Muslim Youth Association. First winner, Tanzania Broadcasting Corporation, TBC. Category 19, Medical Devices Providers and Related Technology Exhibitors. Third winner, Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Second winner, Bugando Medical Center. First winner, Muhimbili Orthopedic Institute, MOI. Category 20, Regulatory Bodies Exhibitors. Third winner, Tanzania Airports Authority. Second winner, Energy and Water Utilities Regulatory Authority, EWURA. First winner, and also to collect the trophy, Bank of Tanzania.
Twende inayofuata, twende, twende, twende inayofuata.
Category 21, City Municipal Districts Authority, LGA. We only have one winner, Halmashauri ya Wilaya ya Wanging'ombe.
Twende inayofuata, twende inayofuata, twende inayofuata.
Niseme neno moja kuhusiana na ushindi wa Halmashauri ya Wanging'ombe. Mkurugenzi wa halmashauri hii aliwahi kufanya kazi TanTrade, kwa hiyo amepeleka ubunifu huko, kwa hiyo pongezi kwao nyingi sana.
Twende.
Category number 22, Best Tanzania Honey Spices Exhibitors. Third winner, Afrobeats Honey. Second winner, Pinda Honey. First winner, Asilia Organic Products. Category 23, Best Women Pavilion Exhibitors. Third winner, Tanzania Women Business Association, Tabwa. Second winner, Equal Opportunities for All Trust Fund. First winners, Tanzania Women Chamber of Commerce.
Twende inayofuata, twende.
Category 24, Best Zanzibar Exhibitors. Third winner, Shia Illusion. Second winner, Zanzibar Investment Promotion Authority, ZIPA. First winner, Zanzibar Bureau of Standards.
Inayofuata, inayofuata.
Category 25, Logistics and Courier Services Exhibitors. Third winner, Air Tanzania Limited. Second winner, Tanzania Railways Corporation, TRC. The first winner, Tanzania Postal Corporation.
Inayofuata.
We have a special category, Best Foreign Exhibitor. Third winner, Rwanda. Second winner, Kenya. First winner, China. Best Tanzania Products Exhibitors. Mshindi wa tatu, Tanzania Coffee Board. Mshindi wa pili, Asas Dairy Limited. Na mshindi wa kwanza ni Suma JKT.
Hii ya mwisho. Hii. Best exporter product.
Naomba nitaje Best Exporters, Export Products Exhibitors. Third winners, Export Processing Zone Authority, EPZA.
Second winner, Ministry of Trade and Industry Zanzibar. First winner, Said Salim Bakhresa Group of Companies.
Tunaenda special category. Sasa ndo tunapata ile nani. Hii hapa special.
Bado. Tuna tuzo kwa ajili ya banda bora kwa maonyesho ya 46 ya Sabasaba. Tuzo hii inaenda kwa Stamico. Naomba niwakaribishe Stamico kupokea tuzo ya banda bora. Stamico ndio banda bora lenye ubunifu makini wa mkaa mbadala unaotokana na makaa ya mawe ambayo ni suluhisho la uharibifu wa mazingira kama ukataji miti. Naomba tuwapigie pongezi nyingi sana Stamico. Wadhamini. Hao ndio Stamico.
Hii hapa ndio hiyo.
Naomba tuwapigie Stamico makofi mengi sana. Wametoka kipekee kabisa.
Wadhamini.
Na basi Stamico wamesindikizwa na mwenyekiti wao wa bodi ambaye ni Major General mstaafu Michael Isamuhyo, lakini pia mkurugenzi Dr. Venance Mwase wako hapa, tunawapongeza pia kwa hilo. Naomba Stamico, nimemwita mwenyekiti wa bodi, naomba wafanyakazi wa Stamico waje kwa ajili ya picha ya pamoja. Stamico, banda bora, nafasi ya upendeleo hiyo. Tunatoa tuzo kategori ya pili baada ya hii ya Stamico kwa wadhamini wetu. Wadhamini wetu naomba mjiandae, tutakuja kwa makundi 7-7. Mwenyekiti wa bodi, mkurugenzi, timu ya Stamico naomba tuchangamke kidogo. Nafasi ya upendeleo hii.
Yeah.
Tuchangamke kidogo Stamico. Wadhamini tujiandae. Wadhamini tutakuja katika makundi matatu ya makampuni 7-7. Kundi la kwanza watakuwa Benki ya Azania, MIC Tanzania Company, Tigo, NIC, Gaming Board of Tanzania, Jan International, TCRA, King Lion Investment. Kundi la pili watakuwa Vodacom Tanzania, Movit Products Limited, MultiChoice Tanzania, Tira Yiher Machinery, NHIF, GIZ Tanzania, na kundi la tatu Zanzibar Insurance Corporation, Mokuba Enterprises, Tujijenge Tanzania, Fragrance Tanzania, Tanzania Ports Corporation, WCF, NSSF, Sino Tanzania Industrial Park. Naomba sasa wadhamini wetu wakiongozwa na Benki ya Azania pamoja na Tigo, wakifuatiwa na NIC, Gaming Board of Tanzania, Jan International, TCRA, King Lion Investment. Naomba tuchukue trophy zetu, tujipange hapo nyuma tupige picha. Nikaribishe seti ya pili.
Sasa mjalika mliokuwa mnapotea.
Naomba sasa nikaribishe kundi la pili. Naomba tuwapigie makofi wadhamini wetu, asanteni sana.
Mimi mpo, lakini kwenye wanaopokea trophy.
Naomba niwakaribishe seti ya pili ya wadhamini, Vodacom Tanzania. Naomba tuchangamke kidogo. Hongera sana Tanzania. Vodacom Tanzania, Movit Products Limited, MultiChoice Tanzania, Tira Yiher Machinery, NHIF pamoja na GIZ Tanzania.
Ukishachukua trophy yako, naomba usimame nyuma kwa ajili ya picha. Ukishapiga picha mtatoka mara moja. Vodacom Tanzania, Movit Products Limited, MultiChoice Tanzania, Tira, Yiher Machinery, NHIF na GIZ Tanzania. Wadhamini seti ya tatu na ya mwisho, naomba tujiandae. Zanzibar Insurance Corporation, Mocuba Enterprises, Tujijenge Tanzania, Fragrance Tanzania, Tanzania Ports Corporation, WCF, NSSF pamoja na Sinotan Industrial. Naomba twende sasa. Asanteni, naomba tuwapigie makofi. Naomba sasa niwakaribishe Zanzibar Insurance Corporation, Mocuba Enterprises, Tujijenge Tanzania, Fragrance Tanzania, Tanzania Ports Corporation, WCF, NSSF na mwisho ni Sinotan Industrial Group 6. Tunakuja sasa baada ya hiyo tuzo maalumu kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya maonyesho ya biashara Tanzania hapa ya Dar es Salaam. Serikali inatoa tuzo maalumu ili kutambua mchango wa kampuni mbalimbali katika kuchangia maendeleo ya uchumi wa nchi. Tuzo hizi kwa mwaka huu zinatolewa kwa kuzingatia vigezo vya kulipa kodi, kuuza bidhaa kwa wingi nje ya nchi, big exporters, kiasi cha mitaji iliyowekezwa, kidhi vigezo vya uchangiaji katika hifadhi ya jamii NSSF. Asante. Kwa hiyo tuna categories nne. Category ya kwanza ni best taxpayers, naomba tuwaite wote. Second runner-up Tanzania Cigarette Public Company Limited, first runner-up Geita Gold Mine na best taxpayer Tanzania Breweries Public Limited Company. Naomba tuje wote watatu kwa pamoja. Category ya pili, best investor, tuna Taifa Group second runner-up, first runner-up ni Vodacom Tanzania na best investor ni Tanzania Breweries Public Limited Company. Naomba tuje wote kwa pamoja. Category ya tatu, best exporter wa madini minerals, second runner-up ni Bulyanhulu Gold Mine Limited, first runner-up ni North Mara Gold Mine Limited, best mineral importer ni Geita Gold Mining Limited. Category ya nne ni best exporter manufactured products, best exporter. Second runner-up ni Alliance One Tobacco Tanzania Limited. First runner-up ni Kioo Limited. Best exporter of manufactured products, Bakhresa Food Products Limited. Naomba tuje sasa. Category ya tano, best exporter for agriculture and general mechanized product. Second runner-up ni SH Implex Limited. First runner-up African Gaining Limited. Best export of agriculture and general mechanized export Trading Company Limited. Category ya nane, employer compliance with WCF. Employer compliance with WCF. Second runner-up, Geita Gold Mining Limited. First runner-up, NMB Bank Public Limited Company. Best employer with compliance with WCF ni Benki ya CRDB. Category ya tisa, employer compliance with NSSF. Second runner-up, Yapi Merkezi. First runner-up, Absa Bank Tanzania Limited. Best employer with compliance with NSSF, Bulyanhulu Gold Mine Limited. Na category ya mwisho, Big Employer. Big Employer. Second runner-up ni Kilombero Sugar Company Limited. First runner-up ni Bakhresa Group of Companies. Na Best Employer for 2022, Geita Gold Mine.
Kuna list.
Uandaaji wa tuzo hizi, tuzo maalumu, umewezeshwa na katibu wetu mkuu Profesa Godius, lakini pia tutambue mchango mkubwa wa Dr. John Duma, Director General wa WCF, Mheshimiwa Balozi Ali Idi Siwa, mwenyekiti wa bodi ya NSSF, Alfayo Kiduta, kamishna mkuu wa TRA, Kidata, TRA, Matthew Mnali, DG wa TIC, Madam Latifa Hamis, DG wetu wa TanTrade, Madam Susan Domba Doran, Advocate ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waajiri Tanzania. Naomba tuwape pongezi kubwa sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwisho lakini sio kwa umuhimu ni kukushukuru na kukupongeza wewe. Naomba sasa mwenyekiti wa bodi apokee tuzo hiyo ambayo inakuja kwako wewe kama shukrani na kumbukumbu kwa kushiriki katika sherehe za ufungaji na kutufungia maonyesho ya 46 ya Sabasaba. Baada ya hapo nitamkaribisha Mheshimiwa Omar, Waziri wa Uwekezaji, kwa ajili ya neno la shukrani. Naomba makofi mengi sana yaliyojaa shukrani. Brass band. Naomba niwakaribishe sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais na meza kuu tuchukue nafasi zetu kwa ajili ya neno la shukrani. Wakati Mheshimiwa Makamu wa Rais anaenda kukaa, zawadi hizo ambazo amepokea ni bidhaa za Tanzania. Tanzania tunaweza, na Tanzania inaendelea kuwa sehemu sahihi kabisa kwa biashara na uwekezaji. Naomba makofi mengi sana kwake. Tunashukuru sana. Ninayo heshima sasa kukukaribisha Mheshimiwa Omar, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, kwa ajili ya neno la shukrani. Karibu Mheshimiwa Omar.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Mbunge, Waziri wa Uwekezaji, Biashara, Viwanda na Biashara, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mliokuwepo hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke dadangu Jokate Mwegelo, Profesa Godius Kahyarara, Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Katibu Mkuu Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda ndugu Amur Hamil Bakari, makatibu wakuu wengine na manaibu katibu wakuu wa serikali zote mbili mliokuwepo, Bi Latifa Hamisi, mkurugenzi wa TanTrade, Profesa Ulingeta Mbamba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TanTrade, wakuu viongozi wa vyama vya siasa na dini mliokuwepo, viongozi wa mashirika ya umma na binafsi, management ya wizara na TanTrade, wajumbe wa bodi, ndugu washiriki, wageni waalikwa na wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina wageni waalikwa na wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu washiriki, wageni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii adhimu na mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kunijalia afya njema na kuweza kufika katika hafla hii. Pili, nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hatua zake madhubuti za kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara katika nchi yetu. Napenda kutoa fursa hii shukrani zangu za dhati kwako wewe Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla yetu hii ya kufunga maonyesho. Mheshimiwa mgeni rasmi, umethibitisha kwamba wewe ni mdau mkubwa na mfuatiliaji wa karibu wa shughuli hizi za maonyesho maarufu ya Sabasaba ya biashara ya kimataifa hapa Dar es Salaam, na namna ambavyo umeeleza, nimevutiwa sana na namna ulivyokuwa unatoa hotuba yako, unakumbuka maagizo uliyoyatoa mwaka jana, na mimi ni shuhuda wa hayo, nilikuwepo, na namna ambavyo umepima utekelezaji wa maagizo hayo. Mheshimiwa, tunakupongeza sana, na mimi ninaamini wahusika kwa maana ya wizara pamoja na TanTrade na wizara zote mbili tutayatekeleza maagizo yako.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Waziri mwenzangu na pacha wangu dadangu Dr. Ashatu Kijaji, mbunge, Waziri wa Uwekezaji na Viwanda na Biashara na Management ya TanTrade chini ya dadangu Latifa Mohamed Hamisi, mkurugenzi mkuu wa TanTrade, kwa kunialika tena kuja kujumuika nanyi leo katika ufungaji wa maonyesho haya makubwa. Nilikuja kipindi cha ufunguzi wa maonyesho haya tarehe 3 na leo nipo hapa tena. Hakika nimefarijika kuwepo hapa na nawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, salamu za shukrani kutoka kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuhakikishia kwamba tunaunga mkono jitihada za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika harakati za kuboresha mazingira bora ya biashara na kuwekeza katika viwanda inayochochea uzalishaji na kupatikana viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, jitihada kama hizi zinatekelezwa pia na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika kuhamasisha uondoshwaji wa vikwazo vinavyodumaza ukuaji wa biashara na kuboresha mazingira ya uwekezaji katika viwanda, uwekezaji ambao unakwenda sambamba na kauli mbiu ya maonyesho haya ya 46 inayojieleza kwamba Tanzania ni sehemu sahihi ya uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar imeshirikishwa tokea kuanza kwa matayarisho hadi kufanyika kwa maonyesho haya katika eneo hili. Tumepata fursa kwa taasisi za serikali, kampuni binafsi pamoja na wajasiriamali kuweza kuonyesha, kutangaza na kutangaza huduma na bidhaa zinazozalishwa Zanzibar na zenye kuakisi uhalisia wa Kizanzibari kama vile bidhaa za viungo na bidhaa za mwani, hasa katika kipindi hiki ambacho serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inapigia sana debe aina ya uchumi wa buluu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ushiriki wa Zanzibar katika maonyesho haya Sabasaba kupitia banda la Zanzibar ni mzuri na umeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka licha ya uhaba wa eneo tulilonalo. Kwa mwaka huu tumekuwa na jumla ya washiriki 55. Kati ya idadi hii wajasiriamali 38 kutoka Zanzibar, kampuni kubwa 8 na taasisi za serikali 12. Kutokana na kuongezeka kwa ushiriki huu, kwa dhati kabisa nawasilisha salamu za Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda na wajasiriamali wa Zanzibar kwa TanTrade kupitia maonyesho haya. Washiriki wanasema wameweza kukua na kufanikiwa kupanua masoko ya bidhaa zao kutoka soko la Zanzibar ambalo tunajua ni dogo na kuweza kuingia ndani ya masoko ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhakikishie katika kutoa fursa ya masoko kwa wawekezaji na wazalishaji wetu wa viwanda upande wa Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kuanzisha eneo kama hili la maonyesho ya kimataifa ya biashara linalotarajiwa kujengwa eneo la Nyamanzi Fumba. Nilieleza katika salamu zangu za ufunguaji wa maonyesho haya kwamba tutajaribu kusoma na kuchukua kila aina ya uzoefu wa miaka 46 ambayo wenzetu wa TanTrade na Wizara ya Biashara, Uwekezaji na Viwanda ambao wamekuwa nayo, kusoma kutoka kwao, na sisi tunaamini, Mheshimiwa Makamu wa Rais, pengine tutakuja na maeneo mazuri zaidi kuliko ya tumepata kujifunza mengi, kwa hiyo tutaiba kutoka kwao kwa nia nzuri tu yale ambayo tumejifunza kutoka kwao. Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Rais na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kutoa salamu zangu za shukrani pia kuwashukuru tena Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania na kuandaa maonyesho haya yenye kuwapa fursa, uzoefu, taaluma na teknolojia ya biashara wajasiriamali, makampuni na taasisi za umma na binafsi kuweza kujifunza njia bora za kibiashara. Kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais, napenda kutoa fursa hii na kutumia fursa hii na mimi kuwaalika wote washiriki waliokuwepo hapa, makampuni na wazalishaji, kushiriki katika maonyesho ya biashara yanayofanyika, maonyesho ya 9 ya biashara yanayofanyika kila mwaka Zanzibar, ambayo huwa yanaanza katika wiki tunayoadhimisha sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mwisho kabisa, nachukua fursa hii tena kukushukuru wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuwepo nasi tena hapa, na tunakutakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yako ya kitaifa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Omar kwa neno zuri kabisa la shukrani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, meza kuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunakaribia tamati ya shughuli yetu mchana huu. Imebaki item moja tu ya picha za pamoja, na picha hizi zitapigwa picha tano tu. Meza kuu watapiga picha ya kwanza, wizara watapiga picha ya pili, vyombo vya ulinzi na usalama picha ya tatu, wale waliosign MOU watapiga picha ya pamoja na meza kuu, na mwisho TanTrade. Baada ya hapo tutakuwa na baraka zote kumruhusu Mheshimiwa Makamu wetu wa Rais kuendelea na ratiba nyingine. Hivyo sasa naomba tuliokaa nyuma ya Mheshimiwa mgeni wetu rasmi tusimame kwa ajili ya picha ya pamoja ambayo itafuatiwa na wawakilishi wa wizara.
Wizara na wakurugenzi wa taasisi zake.
Wizara pamoja na ukurugenzi wa taasisi zake kutoka kote hapa Jamhuri ya Muungano, lakini pia Zanzibar. Naomba sasa niwakaribishe wizara. Tutakuwa tunapitia, naomba samahani, tutakuwa tunapitia mkono wa kulia na kutokea mkono wa kushoto wa meza kuu. Naomba tupite mkono wa kulia, tutakuwa tunatokea mkono wa kushoto. Naomba niwakaribishe sasa wizara zote za Muungano, lakini pia za kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya picha hii ya pamoja na Mheshimiwa mgeni rasmi. Wakati huo ni waombe vyombo vya ulinzi na usalama wote tujiandae.
Na mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja ya sherehe za kufunga maonesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba, ikiwa ni maonesho ya 46 ambayo yalifunguliwa rasmi tarehe 3 Julai 2022 na leo tarehe 13 ndio kufungwa rasmi.
Asante. Naomba niwakaribishe sasa vyombo vya ulinzi na usalama, watafuatiwa na wale waliosign MOU.
Lakini tunakumbuka kwamba maonyesho haya huanza tarehe 28 kila mwaka, na tunategemea hata mwakani kama alivyosema waziri wa uwekezaji itaanza tena tarehe 23 mpaka tarehe tarehe 28 mpaka tarehe 13 Julai, tarehe 28 ya mwezi wa sita.
So for all those who signed the MOU present here, the next picture after the one to follow will be involving you. So please get prepared. Get set. All those who signed the MOU, wote tulio sign MOU, we will take the next picture.
Matukio mbalimbali yameendelea katika sherehe hizi ikiwa pamoja na utoaji wa tuzo na TBC nao tukiibuka kidedea katika kile kipengele cha mawasiliano na taarifa na mambo ya stationari, TBC akiwa ni mshindi wa kwanza.
Asante. Those who signed MOU, please now take your stand. All those who signed all the MOU signed.
Lakini siku ya leo kumekuwa na tuzo maalum ambayo haijawahi kutokea katika maonyesho ya Sabasaba, tuzo ambazo zinatolewa na serikali kwa taasisi na makampuni ambayo yameshiriki vizuri kabisa katika uchumi wa nchi ndani ya mwaka huu 2022 kwa kuangalia vigezo mbalimbali ikiwa ni pamoja na ulipaji kodi, uuzaji wa bidhaa nje ya nchi, uagizaji wa bidhaa,
Those who received the certificates by TIC, also please join in that picture. Naomba bodi ya TanTrade tujiandae pamoja na mwenyekiti wetu. Bodi ya TanTrade tujiandae na mwenyekiti wetu, picha inayofuata, alafu watafuata management na staff wa TanTrade.
utoaji wa ajira kwa maana ya mwajiri bora, lakini ukiangalia mtaji na pia uchangiaji katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Na tuzo hizo zimeenda kwa mashirika na taasisi za serikali pamoja na makampuni mbalimbali, bila kusahau mwajiri bora kampuni ya madini ya Geita, ya uchimbaji madini ya Geita Gold Mine maarufu kama GGM.
Asante. Naomba sasa nikaribishe bodi ya TanTrade. Pongezi kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya. Mwenyekiti, ujoin na bodi yako. Picha ya mwisho itakuwa ni management pamoja na staff wa TanTrade.
Nakumbuka haya ni maonyesho ya biashara, mgeni rasmi akiwa ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango, na katika miongoni mwa ambayo aliyaongea na kuyasisitiza katika hotuba yake baada ya kuwa ameweza kutembelea baadhi ya mabanda na kujionea biashara mbalimbali na huduma mbalimbali zikiendelea kuonyeshwa katika maonyesho haya.
Wakati huo niwaombe brass band mjiandae kwa ajili ya kumsindikiza Mheshimiwa Makamu wetu wa Rais.
Mambo kadhaa ambayo aliyasisitiza ni pamoja na kuzingatia kanuni za ushindani katika soko, akiwataka wafanyabiashara kuheshimu mikataba, lakini kutoa huduma zenye ubora na viwango vya hali ya juu kabisa, lakini pia akisisitiza kuongeza uzalishaji wa bidhaa zinazouzwa
Naomba sasa niwakaribishe management na staff wote wa TanTrade. TanTrade, naomba tunapiga picha ya mwisho sasa. Brass band mkiwa mnajiandaa kumsindikiza Mheshimiwa Makamu wetu wa Rais mgeni rasmi.
Kwa sherehe za kufunga maonyesho 46 ya biashara kimataifa ya Dar es Salaam TanTrade.
hitajika ndani ya nchi. Mfano sukari, mabati, nondo, saruji. Hizi ni bidhaa ambazo uhitaji wake ni mkubwa sana nchini, lakini bado uzalishaji uko chini.
Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Mafanikio ambayo tunajivunia leo chini ya Bila Sifa, mkurugenzi wa TanTrade, kwa kweli na timu wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tumefika hapa tulipofika tamati ya leo.
Kuwataka wafanyabiashara kuendelea kuwekeza katika bidhaa hizo ambazo zinahitajika nchini Tanzania. Zoezi la kupiga picha likiendelea, lakini pia nikukumbushe mgeni rasmi pia aliwataka wajasiriamali kuchangamkia fursa za mafunzo zinazotolewa na taasisi mbalimbali baada ya kubaini kuna changamoto ya elimu ya biashara kwa baadhi ya wajasiriamali ambao aliweza kuwatembelea, kwa mfano namna ya kutafuta mitaji, namna ya kuendesha biashara zao.
Asanteni sana TanTrade, hongereni sana. Mkiwa bado mmebaki hapo hapo, mtatusaidia pamoja na meza kuu kumsindikiza mgeni wetu rasmi aweze kuendelea na majukumu yake mengine. Naomba wote tusimame. Naomba brass band mtuongoze, naomba tupige makofi ya kusherehekea nafasi hii na fursa hii nzuri sana kwetu.
Naam, haya ndivyo sherehe hizi zinavyohitimishwa na mgeni rasmi Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Brass band.
Philip Mpango akiondoka katika ukumbi huu wa Rashid Mfaume Kawawa, kiashiria kwamba sasa rasmi maonyesho haya yamefungwa mpaka hapo Juni 28 mwaka 2023 tutakutana katika viwanja hivi vya Sabasaba, vifahamika kama viwanja vya Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kuendeleza uwekezaji nchini Tanzania.
Wengine naomba tusitoke, tubaki hapa.
Kumbuka kauli mbiu mwaka huu ilikuwa ni Tanzania ni sehemu sahihi ya kwa biashara na uwekezaji, na hili limeweza kuthibitishwa kutokana na mikataba mbalimbali ya mabilioni ya fedha kuweza kusainiwa siku hii ya leo na mengine kisainiwa kwa njia ya mtandao. Lakini pia makamu wa rais aliwataka wafanyabiashara kutokuwa na hofu pale ambapo wanakutana na vikwazo mbalimbali za kuendesha biashara zao, kuweza kutoa taarifa kwa serikali ili serikali iweze kushughulikia changamoto zao haraka ili uwekezaji na biashara nchini Tanzania iendelee kukua zaidi. Lakini muhimu pia likatolewa kwa Wizara ya Viwanda na Biashara kushirikiana na balozi zetu nchini Tanzania kuendelea kuitangaza nchi yetu, hasa diplomasia ya uchumi, kuendelea kuwapata wawekezaji mbalimbali. Utakumbuka pia makamu wa rais hapo mwaka jana mwaka 2021 ndiye alikuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa sherehe hizi, na kuna mambo kadha wa kadha ambayo aliwataka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara nchini Tanzania kuyazingatia kwa ajili ya maonesho ya mwaka huu, ambayo baadhi yao wameweza kuyazingatia na imeleta tija sana katika maonesho ya mwaka huu ambayo imeongeza idadi ya watu waliotembelea kuwa zaidi ya 300,000, tofauti na mwaka jana ilikuwa ni 270,000 na ushe. Mwaka huu imezidi, imekuwa 300,000 na zaidi. Maendeleo makubwa sana, nchi 23 zikishiriki, wafanyabiashara wa ndani 3,200 huku kutoka nje ya nchi kuwa 225. TanTrade wametakiwa sasa kukusanya maoni kutoka kwa wadau na wafanyabiashara mbalimbali ili waendelee kuboresha maonesho haya nchini Tanzania. Lakini kingine ambacho alisisitiza makamu wa rais ni juu ya utunzaji wa mazingira. Tunajifunza pia kutoka Zanzibar ambapo waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda Zanzibar Omar Said Shaban katika wakati akitoa shukurani pia naye alisema Zanzibar imejifunza vizuri na inaendelea kujifunza katika maonyesho haya ya biashara ya kimataifa, na uko mpango sasa wa kuanza kutenga eneo kama hili hili la Sabasaba huko Zanzibar kuwa na maonyesho ya biashara ya kimataifa kwa upande ule wa Zanzibar.
Asanteni sana na niwatakie basi majukumu mema.
Nasi tutakuwa tukienda kule Tanzania na nchi mbalimbali kushiriki, na yamkini tumaini lake ni kwamba maonyesho yale yanaweza yakawa ni bora zaidi ya hapa. Inakuwa ni changamoto pia kwa TanTrade kuendelea kusonga mbele, kuimarisha zaidi uwekezaji na kuboresha mazingira ya biashara, kuvutia nchi mbalimbali na wafanyabiashara. Nikukumbushe tu kwamba mwezi Disemba mtazamaji, mwenzangu Khalid Gangana ameelekea katika ukumbi ili kuweza kuongea na watu wawili watatu ambao wameweza kupata tuzo, lakini na baadhi ya watu kuweza kupata tathmini ya zoezi hili lilivyoendelea. Khalid Gangana, karibu.
Ladies and gentlemen, chukua hii.
Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TV duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TV duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TV duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka
DMS Radio Online.
Newsroom watakuwa wamefurahi kabisa. Tuzungumze na TWCC nao wameweza kuchukua hapa tuzo hii. Mwajuma, mkurugenzi mkuu, kabla sijaenda kwa mwenyekiti, mniambie tuzo hii ina maana gani kwenu?
Asante sana. Tuzo hii ina maana kubwa sana kwetu, lakini pia ina maana kubwa kwa wanawake wafanyabiashara wa Tanzania na hasa ambao wameshiriki kwenye banda letu mwaka huu. Na tuzo hii inatuambia kwamba tujipange vizuri zaidi mwakani. Kwa hiyo sisi namna ambavyo tulijipanga mwaka huu, mwakani tutajipanga zaidi kuchukua ushindi pia. Lakini pia si kujipanga tu kuchukua ushindi, tutajiandaa vizuri kama ambavyo tulijiandaa mwaka huu. Na kikubwa au siri ya ushindi wa mwaka huu ni kwamba tuliwaandaa vizuri washiriki wetu. Walikuwa wanaelewa nini maana ya maonyesho, nini namna gani wanaweza kushiriki, lakini pia walijiandaa kuwa na bidhaa bora. Kama ambavyo ulitembelea pia na kuona banda letu lilikuwa ni banda la pekee pia mwaka huu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini pia tunawashukuru TanTrade na wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara kwa uratibu mzuri wa maonyesho mwaka huu, na sisi tunaahidi kwamba mwakani tutajipanga zaidi kuweza kuendelea kuibakisha tuzo hii nyumbani.
Sawa sawa, mama ndio alikuwa umeenda kuchukua pale tuzo hii, lakini inaweza kuwa si habari ya kushangaza sana, kwa sababu pengine mmezoea. Twende katika mikakati ya kuhakikisha mnanyanyua wanawake zaidi. Makamu wa Rais amezungumza swala zima la kuwasaidia kutafuta masoko, lakini vifungashio imekuwa ni shida kwa hapa nyumbani. Mmejipangaje hivi?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba TWCC kwa mara nyingine tumeshinda, na safari hii kwa kweli tunaamini ushindi huu utatufikisha mbali zaidi. Sisi kama wanawake ambao tuna wanawake wengi wamewekeza katika sekta zote, sisi kama bodi tumejipanga, na kujipanga kwetu ni kwamba sasa hivi kuna soko la Afrika Tumesikia soko huru la Afrika, hilo sasa sisi tunalivalia njuga na kwamba tutahakikisha soko la Afrika tutaliingia, kwa sababu sasa hivi East Africa tayari, Southern Africa tayari, lakini soko la Afrika tumejipanga kwamba wanawake tutawataarifu, wataelewa, wataendelea kuzalisha kwa ubora zaidi, lakini vile vile tunataka sasa wawekeze kuzalisha kwa wingi, kwa sababu hilo soko la Afrika linahitaji bidhaa nyingi sana. Kwa hiyo tutawashirikisha ili waweze kuungana kwa pamoja, wale ambao wanafanana, ili waweze kwa kweli kuzalisha kwa pamoja, tuweze kukidhi mahitaji yale ambayo tunajua kwa Afrika yatahitajika.
Sawa sawa, hongereni sana.
Asante.
Sasa tuzungumze tena na washindi wengine hapa. Ni kutoka wapi hapa?
Sisi tunatoka kampuni ya uzalishaji madini ya dhahabu inaitwa Geita Gold Mining Limited. Tunamiliki mgodi wa dhahabu wa Geita.
Ni tuzo zote hizo.
Hizi ni tuzo nne. Ya kwanza ni Best Exporter of Minerals, yani mtu anapeleka nje madini kwa wingi zaidi. Tuzo ya pili ni Best Big Employer, yani mwajiri mkubwa wa kwanza bora kabisa nchi hii. Na ya tatu ni First Runner Up, yani tumekuwa washindi wa pili kwenye ulipaji kodi. Na ya nne ni mwajiri ambaye anachangia kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, Workers Compensation Fund. Kwa sisi ni wa pili. Kwa kweli tunajivunia sana tuzo hizi na tunaahidi kama kampuni kuendelea kutoa ushirikiano na serikali na wadau wengine wote katika kufanya uwekezaji katika nchi hii kuwa bora. Na kama nilivyozungumza, kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwekea mazingira haya mazuri. Asante sana.
Sasa hongereni sana bana, tuzo nne si mchezo hii.
Asante sana.
Tumalize na hapa kutoka Property International. Niambie tuzo hii itakuwa ina maana gani kwenu?
Kwanza nijitambulishe, naitwa Masud Khalfani, mkurugenzi wa kampuni ya Property International. Tuzo hii kwetu ina maana kubwa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na nina furaha kubwa sana leo kama mkurugenzi kupokea tuzo hii kutoka kwa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa niaba ya kampuni yangu ya Property International. Tuna furaha kubwa sana kupokea tuzo hii. Tuzo hii naamini haikuja kwa bahati mbaya, imekuja sehemu yake, kwa sababu nchi hii sasa hivi tuko katika uwekezaji mkubwa wa viwanda, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu amekuwa akihakikisha kwamba uwekezaji mkubwa unakuja katika nchi yetu. Kwa hiyo kama kampuni tumejipanga, tumeandaa maeneo ya uwekezaji ya viwanda. Kwa mfano Kigamboni tuna square mita 3,300,000 za uwekezaji wa viwanda. Viwanda 7 vimeshaanza pale na vingine viko njiani vinakuja. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunatayarisha maeneo ya uwekezaji wa viwanda ili wawekezaji wanapoitwa wakija wakute maeneo tayari yapo kwa ajili ya uwekezaji.
Mlisifika sana waziri wa Zanzibar Rais wa Zanzibar alipofika hapa na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi juu ya huduma zenu, na nyinyi ndio mnahusika vile vile swala la upangaji wa miji. Hebu tuambie uhakika na maana zipo kampuni nyingi ambazo pengine zinaleta migogoro huko, nyinyi mmejipangaje kuhakikisha mnatoa huduma ya uhakika zaidi na bora zaidi?
Sisi katika industry yetu la miaka 10 na naamini katika Wizara ya Ardhi ambao ndio wizara shirikishi hawajawahi kupata taarifa hata ya mgogoro mmoja kupitia kwetu. Kwa hiyo dhamana yetu ni kubwa na trust yetu ni kubwa katika nchi hii. Lakini pia Rais wa Zanzibar ametembelea katika banda letu, sio kwa bahati mbaya. Pia amekusudia ili kuja kuona kazi zetu na kuhakikisha kwamba Zanzibar kinachofanyika Tanzania bara na Zanzibar pia kinafanyika. Ametupongeza sana na ametuahidi kufanya kazi na serikali ya Zanzibar.
Sawa sawa, shukrani sana, hongereni sana.
Asante sana.
Naam, tumalize basi na washindi wengine hapa. Jitambulishe, ni kutoka wapi?
Mimi nikiwa na wenzangu, mimi ni Nasa Mansuri nikiwa na mwenzangu Deodat Michael na Nai Laiza, ni wawakilishi
Geukeni hivi kidogo.
kutoka Export Trading Company Limited ambao tumeshinda award ya Best Exporter katika Agriculture and General Merchandise.
Wenyewe mnasafirisha.
Sisi tunasafirisha, tunanunua mazao kutoka kwa wakulima na kuyasafirisha nje ya nchi, na tunaingiza mbolea na kuwauzia wakulima pamoja na viuatilifu.
Kuna fursa soko huru la Afrika, nyinyi ndo mnasafiri mnapeleka bidhaa nyingine huko za kutoka hapa nyumbani. Hali ikoje? Soko lipo huko na
Ni kweli soko lipo na tunajitahidi kabisa kushindana na ushindani uliopo kwa sasa kwa kujitahidi kutoa bidhaa zilizo bora kutoka hapa kwetu, kwa sababu mazao yanayotoka Afrika especially Tanzania yana viwango vinavyostahili na kukidhi mahitaji ya watumiaji.
Sawa sawa, dada, hata neno la shukrani kwa wale ambao wamewafanya mshinde wateja wenu.
Sisi tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa wateja wetu wote, kwani bila nyie sisi tusingefika hapa, na hii tuzo ni kwa ajili yenu wote kwa sababu ya ushirikiano wenu na sisi, hasa kwenye swala la kusafirisha bidhaa ambazo ziko tayari pamoja na mbolea pia tunaingiza na kutoa mbolea nje na ndani ya nchi, na pia tunatengeneza pamoja na viuatilifu. Karibuni sana.
Asante sana. Na kila laheri. Na watu wanaondoka na furaha hapa baada ya kutoa huduma ambazo ni nzuri na bora na kutambulika na mamlaka hii ya TanTrade katika maonyesho haya. Hii inaleta chachu zaidi pengine mwakani kufanya mengine mazuri zaidi. Ndio. Na sasa nirudishe matangazo haya studio Mikocheni kwa dakika kadhaa. Yes, alafu tena tutarudi. George Kasembe anasema kijua hapa si mchezo, nami nimalize kwa namna hii. Nirudishe basi matangazo studio na kisha tutarudi pale TBC. Naambiwa leo patakuwa na kisherehe kidogo kwenye banda letu, bila shaka na wewe utaweza kuona.
Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet,
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online,
uungane na familia ya DMS TV duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua.